Mwizi. Simbili Nyamoibi, echu eneo Nkembo, mwizi. MWIZI HATARI, mwizi. Wachana na Ruto. Shame on you. Kila mara tumechoka. Ati mkienda pahali mnasema harambee mwizi muuaji, sababu Gachagua aliwaambia hivyo. Anzana na ndugu yenu. Anzana na baba yenu Uhuru Kenyatta. Pesa mingi, billions ati expressway. Ati they own expressway. Ai, taxpayers money. Ai, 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 ai. Ile wizi iko hapa Kenya ni mingi. Huyu Gachagua afutwe kazi. Amekuja na narrative ingine ya kuita president wetu na kila mtu anamcopy ati harambee mwizi muuaji. That's very wrong. Ati mwizi muuaji kutukana president, a sitting president. Ukabila ndio iko saa hii. Nimeona the notorious thieves, the notorious number one thief ni Kenyatta family who owns half of Kenya land. Namba moja wa hizi. Saa hii unaona maneno ya taxes ati Nairobi Expressway, they own Nairobi Expressway. Taxpayers money, waizi tupu. Gachagua wanajua, Gachagua hawezi sema mwizi harambee, mwizi Uhuru ni mwizi, hawezi, sababu ni Mkikuyu kabila yake. Hawezi sema harambee wale wanaown half of Kenya land. Shame on you. Sababu huyu Ruto jina yake ni Arabu Ruto. Paka vimtoto baby class kids. Baby class kids. Ati kanaitwa Meto, kanafuga ndevu, kanakaa chafu. Not even the age ya watoto wa raisi ama watoto yangu. Kanakaa sura mbaya, kengine kale ka Kiambu ati tango. Saa hii wamecopy sababu Gachagua aliwaambia, hey, harambee mwizi muuaji. Anzana na Uhuru Kenyatta, tuambie harambee mwizi Uhuru Kenyatta, family ya Kenyatta. Harambee muuaji wakina Matiang'i ambao waliweka watu River Yala. Hiyo ndio, that's what we expect from you. Sio ati kila mara ati sasa mkienda pahali watu wanawachekelea. Nimeona kijana Malala ameenda kwa Mount Kenya sana sana, haswa kwa Central. Kila mara huko huko, sio wapeleke watu hata Luo Nyanza. Mbona unatembea kwa Wakikuyu huko sana ati Malala? Ati kila mara. Mumezoea rais vibaya. Vimtoto vidogo, baby class kids. Saa hiyo naona ile mwizi hatari. SGR prices yake kwa wali exaggerate hivi. SGR ingechukua pesa kidogo kama ya Tanzania. Even less than pesa Tanzania ilitumia. Pesa yote iliingia kwa mfuko. Madeni yote ndio huyu mwanaume Ruto analipa madeni ya Uhuru Kenyatta. Amuangalii hivyo. Ati harambee mwizi, mnaambia president. Ambia ndugu yako Uhuru Kenyatta harambee mwizi. Nairobi Expressway mwizi. Muuaji mwizi. Simbili Nyamoibi echu eneo Nkembo mwizi. MWIZI HATARI mwizi. Wachana na Ruto. Shame on you. Kila mara tumechoka. Ati mkienda pahali mnasema harambee mwizi muuaji, sababu Gachagua aliwaambia hivyo. Anzana na ndugu yenu. Anzana na baba yenu Uhuru Kenyatta. Pesa mingi, billions ati expressway. Ati they own expressway. Ai, taxpayers money. Ai, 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 ai. Ile wizi iko hapa Kenya ni mingi. Tunaongelea juu ya wizi. Hiyo ni mbaya sana. Waizi, waizi tupu. Alafu mnawekelea Ruto hapa kila mara. Tumechoka. Ati harambee mwizi. Ambia Uhuru Kenyatta mwizi. Wale watu wameiba. Kuna wale hata hawezi enda mbinguni. Mtu kata Kibaki amekufa. Kibaki hawezi ona mbinguni. Sababu kama wewe ni mwizi huwezi ona mbinguni. Huyu Kibaki ndiye aliibia Raila kura. Wizi mbaya mpaka watu wakakufa. 1.8 million votes. 2007 Raila angekuwa president. Angemaliza 2017. Thieves, notorious thieves. Alafu wanakuja kulecture mwingine hapa ati harambee. Tunawajua.
Na ninasema mtu yeyote asirespond kwa hawa watu, waachie mimi Cosmo, mimi ni Sibuori Mang'ang'a Simba. Mimi ndio Simba. Nitadili nao kabisa. Baby Class Kids niachiwe. Niachiwe hata Gachagua mwenyewe, nitamdestroy vibaya. Gachagua mwenyewe ndio mwizi hatari, Simbili Nyamwibi. Kwa nini Uhuru Kenyatta alifunga, alifreeze pesa zake? Kwa nini Uhuru Kenyatta alimshika? Ameibia hata mchane bibi ya brother yake mwenda zake Nderitu Gachagua mali. Mwizi hatari anakuja kulecture mwingine kusema harambee Kasongo mwizi, Kasongo muuaji. I give us a break. Tumewasoma. Badala uite, before uite president ati mwizi, mko na waizi tupu ambao wametuibia Kenya hii. Na number one notorious tunajua ni mandugu zenu. Anzana na Uhuru Kenyatta, mseme harambee mwizi. Uhuru Kenyatta Expressway, Nairobi Expressway mwizi. SGR mwizi, nyoko nyoko yote mwizi. Vitu aina hiyo tumewajua, tumewasoma na tunawaangalia. Ukabila tupu. Gachagua ameonekana hapa sasa anakaa kama kitu ingine. Alikuja hapa amekuwa embarrassed. Saa hii hata hakuna mtu anakimbia kumuona. Sababu alikuja, the first thing alifanya ni ukabila. Aterere mondo wakwa. Sisi tuko 80% ya America bila kusoma na kujua ni watu wangapi wako wengi hii. Msitume pesa nyumbani, Kasongo ataenda kukula. Saa hii kila mtu, hata wale wa Kikuyu wako na akili. Amerika hapa watu wanaangalia. Wanajua system vile inaenda. Huwezi danganya mtu, huwezi ukabribe mtu, hakuna. Wanajua yeye ni tribalist. Kila mtu saa hii Amerikani hapa anajua Gachagua ni tribalist. Ni wale wa nyumbani anadanganya baby classes kids, these baby class kids kama Meto na hivi mtoto ndogo ndogo na change diaper, vingali vina change diaper. Wamekuwa brainwashed, ame brainwashed vile Wakikuyu walikataa Raila bila sababu, waliambiwa Jaluo ni mbaya, mpaka kila mtu anaamini Raila ni mbaya. Na saa hii wanataka kusema ati oh, president anataka kumaliza jamii ya Mgikuyu. Uongo. Ruto anapenda Wakikuyu. Fitina yako Gachagua na Ruto ni yenu. Wacha kuweka jamii hapa. Alafu wale watu kama wale wako nyumbani bila akili, wao naona hey, Ruto ni mbaya. Ruto amefanyia wewe nini? Hakuna kitu Ruto amefanya mbaya. Kuna nothing, absolutely nothing. Mtu mbaya ni Gachagua. Gachagua ni mtu mbaya sana wa Kenya. Very dangerous guy. Very, very, very extremely dangerous guy. So ndio mimi naambia jamii yetu ya Mount Kenya, Gachagua anawatanganya. Hii maneno ya kusema ati mwizi. Anzana na wale waizi hatari wamesumbua Kenya hii. Pesa kama Eurobonds, billions zilipotea. Uhuru akaingia hivi pesa zikapotea, Raila akaongelea. Waizi pesa ya NYS, pesa ya NYS ikaibigwa mingi. Ikakuwa cover up. Wale waizi ambao wametuibia tunawajua wote. Lakini hawezi kusema. Yeye anaweza sema harambee mwizi muuaji sababu Ruto ni Mkale. Ni Mkale. Na nyinyi wa Kenya, vita ni ya watu wawili, Wakale na Wakikuyu saa hii. Na hao ndio wametuongoza. Tumekuwa na president mbili Wakale na Wakikuyu watatu, kabila ingine hakuna. So fitina yao ya watu mbili wacha kuingilia. Hao watu wanaweza kurusana namna hii, baadaye tena wanaungana, wanapendana.